Wanajibu watano kati ya mia ngapi sijui, kwa sababu mnaona kama kuna ugumu fulani, lakini mpaka mtakubali tu, kwa sababu mimi kinachosababisha nisilie ni kwa sababu nimejaa kufanyaje? Kushukuru. Kwa hiyo hata nyie lazima mfike hapo, ndipo mtaona raha ya kutembea na MUNGU BABA sasa. Kwa hiyo basi tumetoka hapo pa maombi ya kulia, eh? Tumetoka pa maombi ya kufanya ya kulia, tumeingia sasa mahali ambapo lazima tushukuru. Na wakati wa kizazi cha nne kila mmoja alikuwa na nyundo, kwa sababu tuliambiwa lazima tutengeneze, na ilikuwa ni sawa, kwa sababu magari yalikuwa ni mabovu, ilikuwa lazima ushike nini? Nyundo. Ndio maana tulianza kwa kuitwa makamanda, kwa sababu hali halisi ni ya kufanyaje? Ya kutengeneza. Sasa tumetoka hapo, lazima tufanyeje jamani? Tushukuru. Tumetengeneza mpaka MUNGU BABA amekuja. Shika neno. Sasa wewe unaweza ukaniuliza, mbona nyumbani kwangu mambo hayajakaa sawa? Mungu alitaka kufundishe tu, usiogope, hata wewe shukuru. Sawa eh? Ukishukuru tu utaona mabadiliko sasa hivi. Sasa hivi. Habibu, unafikiri ni bahati mbaya kule ulikopitia? Kuna vijana wengi ambao wakija utawapa fundisho watashangaa. Wao itachukua lango moja tu wameshakuwa makuhani. Eh? Ndio hivyo, kila moja kila mahali alikopita ni somo, ni fundisho. Eh? Lakini mlikuwa mshukuru. Eh? Na tangu tumeanza shukrani, mimi sijui ni wangapi wametoa sadaka ya kushukuru kutokana na mahali walipopita. Mimi sijui ni wangapi. Aha. Sasa kesho kutwa wote tunakuja na sadaka ya kumshukuru Mungu kila mahali ulikopita. Kumbe ilikuwa ni mapenzi ya Mungu. Ili hiyo shukrani ifanyeje? Iingie. Halafu utashangaa baada ya ibada mambo yatabadilika kabisa. Kwa sababu hata yule kichwa uliokuwa unamchukia hutamchukia tena. Yule kanisa uliokuwa unamchukia hutamchukia tena. Yule jirani uliokuwa unamchukia hutamchukia tena. Maana umetoa sadaka nini? Ya kushukuru kwa ajili ya mahali ulikopita. Eh? Kuna kuhani mmoja amejibu, mambo hayo unayaweza mwenyewe. Nikasema utabadilika tu. Sasa ndio kituo sasa. Ndio kituo. Eh? Ili Mungu akupe mahitaji yako lazima ufanye ushukuru. Tena mengi yaongezeke. Eh? Uko tayari kuweka nyundo chini na fimbo chini na mapanga? Eh? Mjini wanashangaa kwa nini hatupigani. Jibu ni kwa sababu kiongozi amejaa moyo wa nini? Wa kushukuru. Amewaambukiza na wengine. Kwa hiyo, yani hatungefanyaje? Lazima wote tujae huo moyo. Sawa eh? Sasa naomba kabisa ufuatilie shukrani hizi za kushukuru. Kuanzia nywele zianze kufanya nini? Kushukuru. Kifua chako kishukuru, macho yako yashukuru, pua yako ishukuru, kinywa chako kishukuru, ulimi wako ushukuru, fizi zako zishukuru, mashavu yako yashukuru, masikio yako yashukuru, mikono yako ishukuru, tumbo lako lishukuru, miguu yako ishukuru, nyayo zako zishukuru, na alfajiri ya leo ishukuru, ili mitego yote iliyokuwepo barabarani ijikute na yenyewe ni shukurani. Sasa shukurani hana vita, hana vita, hana mwagaji damu. Kinachosababisha vita huko mnaposikia vita ni uchungu uliokuwa wapi? Ndani ya moyo, unasababisha kulipiza kisasi. Mahali ambapo shukurani imejaa hakuna vita, ni nyimbo barabarani, ni kucheza barabarani, ni mashangilio peke yake. Uko tayari kushukuru kabisa? Mbona kama mnanishangaa? Sema MUNGU BABA, na siku ya Kiini. Sasa huko badala ya uzee kunaingia nini? Shukrani. Huwezi kuzeeka. Nanielewa jamani? Kwa hiyo nataka kabisa muamini nachofanya hapa kwamba ni neno la MUNGU BABA mwenyewe. Sema MUNGU BABA, asubuhi ya leo nalibariki jina lako kwa kuwa ibada hii inamshukuru wewe. Asubuhi ya leo tunamshukuru wewe. Kiti ambacho nimekalia kinamshukuru wewe. Mavazi niliyovaa yanamshukuru wewe. Saa niliyovaa inamshukuru wewe. Kila kitu nilicho nacho kinamshukuru wewe. Nyumba yangu, mashamba yangu yanamshukuru wewe. Kazi yangu inamshukuru wewe. Ujuzi wangu ulioko ndani unamshukuru wewe. Nakushukuru kwa kuwa ukoo wangu, kabila inakushukuru wewe. Hata taifa inakushukuru wewe. Mkoa, wilaya, tarafa na kata inakushukuru wewe. Majirani zangu wanakushukuru wewe. Ndugu zangu nao wanakushukuru wewe. Asubuhi ya leo moyo wangu unakushukuru wewe. Nafsi yangu na roho yangu inakushukuru wewe. Asubuhi ya leo nalibariki jina lako kwa mabadiliko ambayo yameingia ndani yangu asubuhi ya leo. Kila mahali ambapo palikuwa bado pana uchungu, sasa umebadilika, badala yake imejaa kushukuru wewe. Asubuhi ya leo nalibariki jina lako kwa ajili ya mambo makubwa ambayo yanaenda kutokea. Asante kwa milango ambayo ni wazi asubuhi ya leo. Ninamshukuru kwa kuwa hakuna tena mlango uliofungwa. Ninakuishangilia, milango yote sasa iko wazi kwa damu yako. Imekuwa kubwa kabisa hiyo. Haya, tunaendelea. Sehemu ya pili. Sehemu ya pili tunaifahamu, Zaburi ya 100 mstari wa 4 na Zaburi ya 24 mstari wa 7 na Isaya 35:10. Ni sehemu ya pili ya thamani ya kushukuru. Naomba mketi nikiwa nasoma hapo Zaburi 100 mstari wa 4 anasema, ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu, ishukuruni lihimidi jina lake. Sasa mara nyingi milango ya wengi imefungwa kwa sababu hawana nini? Hawana shukrani. Na wengi mnaingia kwenye ofisi mnapotaka kitu kwa kuwakamata na kuwapiga pao, badala ya kuingia mahali pale. Kwa nini? Kwa shukrani. Kwa sababu sasa hivi Mungu yuko kila mahali. Umesikia nilichosema? Mungu sasa hivi yuko kila mahali. Kwa hiyo unatakiwa uingie kila ofisi kwa kufanyaje? Kwa kushukuru kwamba Mungu, ninachokiendea tayari umeshatenda, maana wewe ndio ofisa uliokaa kwenye kile kiti, na anayenifungulia mlango ni wewe, na mlango wenyewe ni wewe, sekretari anayenikaribisha ni wewe, atakayenijibu ni wewe. Ninakushukuru. Hata anayekwenda sio mimi, ni wewe, na wewe huwezi ukajipinga mwenyewe. Kwa hiyo ninakushukuru, leseni nimeshapata. Ingieni malangoni kwake kwa kufanyaje? Kwa kushukuru. Anayekwenda ni yeye, anayekutwa kule ni yeye. Mungu akupe kuamini. Zaburi ya 24 mstari wa 7. Inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Ni nani mfalme wa utukufu? MUNGU BABA mwenye nguvu hodari, MUNGU BABA hodari wa vita. Hatuna vita sasa hivi, sawa? Kwa hiyo malango yawe wapi? Wazi, kwa kuwa umejaa nini? Kushukuru. Lakini ili ushukuru, lazima moyo wako uwe umechangamka. Isaya 35:10 anasema, na hao waliokombolewa na Bwana watarudi, watafika Sayuni wakiimba, na furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao, nao watapata kicheko na furaha, huzuni na kuugua zitakimbia. Sasa natafuta hili neno kukombolewa. Kukombolewa. Tulisema jana huu ni nini? Moyo.
Sema kukombolewa, neno kukombolewa. Kukombolewa. Unajua kuna wengine, mfahamu kichaa? Mmewahi kumuona? Ana roho, nafsi na moyo hana. Umesikia? Ana nini? Ana roho, nafsi na moyo hana. Umesikia nilichoongea? Na wewe uko vizuri kabisa, tena ni msomi. Unaweza ukawa na roho na nafsi, lakini moyo huna, uko mahali pengine. Shika neno. Naomba nizungumze na mabinti mliopata watoto kabla hamjaolewa. Unaweza ukawa na roho na moyo, na una roho, una nafsi na moyo uko, alafu unapokwenda kuolewa umeenda tu ukiwa na nini? Basi moyo umebaki kule kwingine. Alafu unakwenda kuolewa huku moyo ukiwa huna. Hicho mara nyingi kinatokea. Kwa hiyo unajikuta maisha yako yamekuwa mepesi sana, kwa sababu una roho na nafsi, ila moyo umeuacha sehemu nyingine. Sasa ninapozungumza neno kukombolewa, ina maana umekamilika. Una nini? Una moyo, una roho na nini? Na nafsi. Ndio maana furaha yako inakuwa ya milele. Na wengi hapa nikiongea vitu vizuri hamnielewi, kwa sababu moyo haupo hapo, uko sehemu nyingine. Kuna mwingine moyo wake bado uko kwenye jini mpaka leo hana moyo, aliuacha kwa nabii na mtume au na mchungaji. Kwa hiyo neno la hapa halifanyeje? Haliingii. Uko tayari kwenda kuchukua moyo wako ili uitwe aliyefanyaje? Aliyekombolewa, ambaye hana nini? Hana huzuni, hana maumivu. Wewe huyo nyuma yako, wewe mwenyewe uliyegeuka nyuma, na huyo hapo nyuma yako, umemsahau, umemsamehe Kabakamba. Sauti naona ilivyo chini kabisa, kwa sababu hapa naomba tukubaliane kwamba leo mkubali mfanyeje jamani, muwe mmekombolewa ili uwe na moyo plus nafsi plus nini plus roho. Uko tayari? Hapo ndipo unaingia malangoni na nini, na kile unachotafuta utapata, kwa sababu unapokwenda kwenye ofisi bila moyo, anayeonekana ni yule ambaye ana nini, ana moyo wako, si ndio? Anayeonekana kwenye ile ofisi uliyokwenda kuomba kitu ni yule mwenye nini, mwenye moyo wako. Kwa hiyo unashangaa kwa nini huyu hajakupa leseni, kumbe hukuenda na nini,